Apumzike kwa amani, alazwe mahali pema peponi. Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele. Tutamkumbuka daima. Tanzania na dunia nzima kwa nchi zenye ushirika mzuri na Tanzania, hivi sasa tupo katika kipindi kigumu na kizito cha majonzi makubwa, na hii ni baada ya kuondokewa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefariki dunia Machi 17, 2021, ambapo kifo chake kilitangazwa na kuthibitishwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan usiku huo wa Machi 17, 2021. Hakika ni pigo zito kwa taifa la Tanzania. Hakika ni msiba usiovumilika. Mshumaa umezimika. Baada ya taarifa za kifo cha JPM kutangazwa, ghafla nchi nzima ilizizima kwa majonzi, vilio na huzuni nzito, huku ikifikia mahali kwa baadhi ya Watanzania tu hata kushindwa kuongea kwa machungu waliokuwa nayo. Bado imekuwa ngumu kwa Watanzania kulikubali na kulipokea hili. Yote ya yote, wengi wanajiuliza kama kwa wananchi wa Tanzania tu hali imekuwa hivi, je, itakuwaje hali ya mama yetu mpendwa, mke wa hayati Rais Magufuli, Mama Janeth Magufuli? Baki na sisi ili kupata yote. Kabla sijakupa ukamili wa hili, tafadhali nikukumbushe kujiunga nasi kwa kusubscribe ili uwe unapata yote tutakayokuwa tunakuwekea hapa. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Kwa wale ambao hawakusikia ama kuona Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akitangaza na kuthibitisha kifo cha Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, naomba nichukue dakika chache kuwakumbusha kwa kuwaonyesha clip ya video ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme, tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation, ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Mtazamaji wa Elimu Media, baada ya hilo zito na lenye kuumiza kutangazwa, nchi ilibadilika ghafla na kutanda vilio vikubwa na majonzi. Sasa wengi wakauliza, je, vipi hali ya mama yetu mpendwa, mke wa hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli? Ukweli ni kwamba aujuaye uzito au uchungu wa msiba ni yule aliyefikwa na msiba huo. Jiulize tu wewe Mtanzania, wewe mwananchi wa Tanzania, umeguswa na kuumia sana kwa kuondokewa na rais wako. Tanzania tumepoteza rafiki, baba, jemedari, mchapakazi hodari. Je, inakuwaje kwa yule mama Janeth ambaye yeye ameondokewa na rais wake, ameondokewa na mume wake kipenzi, ameondokewa na baba wa watoto wake, ameondokewa na rafiki yake, lakini pia ameondokewa na mtu wake wa karibu zaidi. Hakika inauma na inaumiza sana. Lililopo wazi mpaka sasa ni kwamba hali ya Mama Janeth amekuwa ni mtu mwenye majonzi na machungu mazito kwa kuondokewa na mumewe. Amekuwa ni mtu aliyetokwa machozi yenye hisia baada tu ya kupata taarifa za kifo cha mumewe. Hizi ni fikra ambazo zinatujia akilini mwetu kufuatia hili. Kwa hakika ni waombe wa Tanzania wote kumwombea Mama Janeth Magufuli, Mungu amfanyie wepesi katika kipindi hiki kigumu na kizito anachopitia hivi sasa. Pia tumuombee hayati aliyekuwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mungu amweke mahali sahihi. Limo Media tunatoa pole zetu za dhati kwa familia, ndugu, jamaa na kwa Watanzania wote walioguswa na kifo cha mpendwa wetu jemedari jembe letu Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen.
Ninawaomba sana ndugu zangu wa Kristo, ndugu zangu wa Tanzania, tujue Mungu yupo. Mungu anaweza kila kitu. Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa kutokana na alichokipanga Mungu. Naweza nikafa kwa korona, naweza nikafa kwa nini. Na ndiyo maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa, sio kwamba siogopi kufa. Nimeona niliseme hili. Nimemshukuru sister hapa hajavaa, lakini wenzake wawili wamevaa. Nikasema sasa kama hawa viongozi ndio wanataka wanatueleza kila siku tumwamini Mungu, vipi leo? Mungu anaweza. Mama yule profesa, hebu simama mama wakuone. Huyu ni profesa, ni msomi, aliwahi kupata kansa, titi lake moja likatolewa, lakini Mungu amemsimamia mpaka leo anaishi na anaimba na kumwimbia Kristo, hajikwezi. Ninayasema haya sio kwamba mimi ni mtiifu sana au mwaminifu sana au kwamba mimi sio mzambi. Tutaokolewa kwa neema. Ninawaomba, serikali haijazuia barakoa, lakini tuwe uangalifu katika kuchagua barakoa ipi ninavaa. Tutaangamia. Msifikiri tunapendwa mno. Vita ya uchumi ni mbaya, na ndio maana nawapongeza watu waliovaa barakoa za kujitengenezea wao. Ninamwona mama pale amevaa ya kitenge, hongera sana mama. Hizi tunazozinunua madukani tunajiua wenyewe. Ni lazima niliseme, watatukana, lakini nina wajibu wa kusema ukweli.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.